Haya bwana, sisi tupo kwa ajili ya Morning Express kuendelea kufahamu na kufuatilia mengi ambayo yapo, miongoni mwa ambao tutakuwa tukiyazungumza, tutakuwa tukiangazia pia yanayojiri Afrika Mashariki pamoja na yanayojiri kimataifa. Uko yako mengi, sitaangalia yale machache ambayo tunaamini unastahili kuyafahamu. Bwana, kampeni za Uganda zinaendelea.
Mm.
Uchaguzi ni tarehe 12 mwezi ujao mwakani, na ushindani au upinzani mkubwa unabakia pale pale, Yoweri Kaguta Museveni pamoja na mshindani wake au mpinzani wake Robert Kyagulanyi, bwana Bobi Wine.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Umeona kampeni za Museveni juzi, jana na Ijumaa anazungumza sana kuhusu vijana, akijaribu kuonyesha namna gani vijana hawafuatilii vitu, lakini akionyesha namna gani pia bado anastahili kutawala pale Uganda.
Mm. Mm. Mm.
Imekuwa ni kampeni za aina yake ukifuatilia
Mm.
mwitikio wa vijana na kauli za Museveni, nagundua ni kampeni za aina yake. Watu wanasubiria sana kuona uchaguzi utakavyokuwa.
Yes, kweli kabisa, kwa sababu jana mzee Museveni amezungumza na amezungumza zaidi na vijana ukitazama, na amejenga hoja kwamba kipindi yeye anasema akiwa na miaka 26 walianzisha harakati za kuweza kuikomboa nchi ya Uganda. Tunafahamu kwamba Museveni ni mtu ambaye ameingia kwenye madaraka akiwa msituni. Alisoma hapa Tanzania, kutazama, akasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Walikuwa ni vijana kina Mwalimu Nyerere, waliweza kumsaidia kumuondoa Idi Amin. Tunafahamu kuna vita mwaka 1978 79, lakini ni kiongozi ambaye ukimtazama alikuwa ameanzisha harakati mapema ambazo zinajulikana kama almaarufu kama Fronasa za kuweza kuondoa serikali ya Idi Amin Dada. Mwaka 1986 akaweza kuingia mamlakani. Kwa hiyo alikuwa anazungumza na vijana kuwaambia kwamba vijana waache maneno. Yeye kama kiongozi ameweza kulijenga taifa la Uganda. Na unaweza kusema kwamba hii kauli yake ina maana gani kwanza? Moja ni kwamba tunafahamu mpinzani wake amekuwa akiungwa mkono zaidi na vijana. Na Bobi Wine ukimtazama ni mwanasiasa ambaye ana historia ya kufanya muziki ukifahamu. Lakini vile ukimtazama kuna kampeni zake vijana wamekuwa wakimuunga mkono, wakimshadadia, hata kumfuatilia. Kwa hiyo imekuwa ni uchaguzi ambao unahusisha Museveni ambaye anaongoza harakati za kizamani dhidi ya kwenda kuunga mkono vijana wengi katika nchi ya Uganda, na mpinzani wake Bobi Wine ambaye amekuwa akiunga mkono na vijana wengi. Sasa vijana wamekuwa na matarajio au mwanzo mpya. Kwa hiyo anawaambia mzee Museveni kwamba jamani, tuache kuongea sana. Mimi kama kiongozi nimelijenga hili taifa la Uganda. Of course kuna Afrika Mashariki na Kati ukitazama vijana wamekuwa ni wengi zaidi. Naweza kusema kwamba imekuwa ni determining factor, yani ni sababu ya maamuzi katika uchaguzi katika maeneo mbalimbali katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kiongozi ambaye anaweza akawini ile kundi anaweza kuungwa mkono kuna maeneo mbalimbali katika uchaguzi au kuna ajenda za kisiasa. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Museveni kuambia vijana kwamba mimi kama kiongozi ambaye of course na umri mkubwa, nimekaa muda mrefu mamlakani, lakini bado nimefanya kazi kubwa katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo na nyie kizazi chenu nyie mna jukumu la kuweza kupigania taifa la Uganda. Na hiyo ni kauli ambayo inaelekea ni wiki tatu kuelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika kama ulivyosema Januari tarehe 12.
Kuelekea uchaguzi mkuu 12.
Yes.
Haya bana, hayo ndiyo yanayojiri nchini Uganda, na sisi kazi yetu ni kuangazia wanayoyasema wagombea na kuangazia pia yanayojiri kwenye kampeni. Kumbuka ndo zinaelekea elekea ukingoni, wiki tatu zimesalia kuelekea kwenye uchaguzi wenyewe ambao utakuja kuamua sasa nani aendelee, nani aongoze Uganda, Museveni aendelee au atapatikana mtu mwingine akiwemo Bobi Wine ambaye anatajwa pia kwamba ana ushindani mkubwa kwenye uchaguzi huu. Tukitoka Uganda, pale Rwanda, miongoni mwa mambo ambayo yamezungumzwa ni Marekani kuonekana inatupa lawama moja kwa moja kwa Rwanda kwamba wao ndo wavuruga amani, wavuruga mipango.
Wavuruga mpango.
Hivi karibuni wakati wanasaini yale makubaliano ya Rwanda na DRC, wakisainiwa na Marekani, baadaye mapigano yakaendelea. Nikaona Rwanda imetoa taarifa ya kukanusha kwamba wao hawahusiki na kuvuruga yale makubaliano, yani wao hawapo kabisa.
Choko choko zozote.
Kwa hiyo wasilaumiwe, yani kwamba wao wameendelea, kwa sababu kundi ambalo linaendelea kufanya hivyo ni M23 ambao inatajwa Rwanda wako nyuma yao. Sasa Rwanda wanasema wao hawahusiki, lakini Marekani inatupa tena lawama moja kwa moja Rwanda kwamba hawa ndio wanakwenda ndio wanavuruga hii mipango tunayoanzisha.
Hii mipango ya wezesha. Yes, Tulisema hapa kwamba, na mimi nilikuwa naamini kwamba haya makubaliano hayawezi kufika popote ambayo wamesaini Marekani. Yale makubaliano of course yanaendeleza falsafa ya Trump kwamba ni kiongozi ambaye anataka kuwa msuluhishi wa changamoto za ulimwengu. Lakini tunafahamu kwamba sera mpya ya Trump ambayo inaitwa MAGA, ambayo imekuwa ni ajenda ya kuifanya inaitwa American First Agenda, yani kwenye kila ushirikiano ambao tunaofanya Marekani lazima sisi tuweze kufaidika kwanza. Kwa hiyo kwa Rwanda ameweza kufanikiwa na DRC kwa sababu wamesaini mkataba, atakuwa anamiliki baadhi ya migodi ambayo atakuwa anamiliki madini ya kimkakati. Lakini sasa kuna suala la msingi la amani, amefeli ndani ya siku mbili. Yaani baada ya ule mkataba kusainiwa jana, mapigano yakaanza kesho kutwa. Maana ni kwamba inaonyesha kwamba ni kizungumkuti. Kwa upande mmoja Marekani amefaidika, amepata sehemu ya madini. Tukasema hapo kwamba ukanda wake wa Lobito kuanzia kule Angola, Zambia mpaka DRC utafanikiwa. Lakini je, vipi kuhusu amani ya Kongo? Vipi kuhusu amani ya DRC? Ukimsikiliza Paul Kagame baada ya ule mkutano kusaini, alifanya interview na vyombo mbalimbali vya habari kule Marekani, alifanya na Al Jazeera. Na ukisikiliza interview yake anasema kwamba hawa M23 au hoja ya madini imekuwa ikitumiwa kwa lengo la kuweza kuwashutumu wananchi wa Rwanda. Lakini vivyo tujiulize, je, katika mkataba ambao waliingia ambao aliufanikisha Marekani, unawezaje kuwaita kwa mfano Kenya, unaitwa kwa mfano Burundi, nimeona kwa mfano Uganda makamu wa rais akaitwa kwa mfano yao Rwanda na DRC. Unaachaje kuwaacha kwa mfano nchi kwa mfano Tanzania, nchi kwa mfano ya South Africa? Kwa sababu kuna operation nyingi ambazo zinafanyika katika ukanda wa maziwa makuu. Majeshi ambayo yanafanya kazi kubwa zaidi ni majeshi ya South Africa na majeshi ya Tanzania. Katika vikosi vya MONUSCO ni Watanzania wanajeshi wao ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa katika nchi ya DRC. Lakini katika vikosi vya SAMI ya DRC vilikuwa vinaongozwa na mataifa mbalimbali ikiwemo South Africa na nchi ya Tanzania na pamoja na Malawi. Kwa hiyo unapoamua kutatua mzozo katika siasa za maziwa makuu, lazima uweze kuwahusisha wadau wote ambao tunaita ni actors. Player ni wakina nani? Player kuna mataifa ambayo yanaathirika na huo mzozo. Kwa sababu Kongo kunapokuwa hakuna amani, kuna mataifa kwa mfano ya Burundi, Rwanda yenyewe, Tanzania, Malawi, haya yanaathirika kiuchumi, yanaathirika katika hoja ya wakimbizi. Sasa kama Trump ana nia kweli ya kuweza kufanya kuweka suluhu, lazima aweze kuwafuata wadau wote, kwa sababu swala la DRC ni swala ambalo linahusisha sio tu East Africa Community mpaka SADC, kwa sababu ni nchi ambayo imepakana na nchi nyingine 8 kijiografia. Kwa kila nchi inaathirika kwa upande wake. Kwa hiyo watu wengi wamemshangaa kwa nini amechagua baadhi. Of course South Africa unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye sasa hivi sera yake ya mambo ya nje haiendani na South Africa, kwa sababu tukashuhudia hakuweza kuhudhuria hata kikao cha G20. Kwa sasa unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye kuna baadhi ya mataifa yeye sio ajenda yake.
Sio vitu vyake.
Sasa okay, amefanikiwa katika kupata madini ya kimkakati, lakini hajafanikiwa katika amani. Siku mbili hali imeendelea kuwa sintofahamu.
Kwamba
Lakini vile vile sasa hivi amani imekuwa inauzwa sokoni. Yaani kama vile ambavyo Ukraine anavyoambiwa, sikiliza bwana, toa ukanda Donbas tunakupa amani.
tukupe amani.
Rwanda na DRC, toa madini tunapata amani. Kwa hiyo vile vile inatufundisha kwamba nchi yako ukiweza kuichezea amani, kuna watu watakuja watakwambia tupe chochote. Yaani tupe chochote tukulinde au tukupe nini? Amani.
Amani.
Leo hii kwa mfano Zelensky anahangaika, nimeona leo upo Ujerumani na Steve Witkoff. Sikiliza, tunakupa amani, tugee madini.
Pe madini.
Tunakupa amani, tugee ukanda Donbas. Kwa sasa vile vile kama vile ambavyo wameambiwa DRC, okay, tunakupa amani, tugee nini madini. Kwa sasa amefanikiwa kwenye sera yake ya Make America Great Again, American First Agenda, lakini amefeli kuto kuhusisha wadau mbalimbali ambao ni wahusika wa msingi katika ukanda wa maziwa makuu.
Morning Express.
Hayo ndiyo machache ambayo yanajiri kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kenya pia baraza la mawaziri linakutana leo pia. Taarifa najua nyingi kuhusiana na hayo utakuja kuyapata vizuri huko kadiri muda wetu unavyozidi kusonga mbele. Lakini miongoni mwa taarifa nyingine kubwa ambayo ipo